Sasa kinachotakiwa ni kugundua aina ya lugha ya mapenzi ya mwenza.
Mm. Mm.
Unaigunduaje? Namba moja, unaigundua kwa malalamiko.
Okay,
Okay.
Malalamiko ambayo mwenzako anayo.
malalamiko yake. Mm.
Anaweza kuwa analalamika kwamba wewe unipendi, hujawahi kununua nani,
Zawadi.
hujawahi kuja na nini chochote nguo hii mwezi wa
Hela.
Eh.
6 sasa sioni.
Mm.
Malalamiko yake yanaweza kuwa bwana, kazi ni nyingi hapa nyumbani, umeniachia watoto, umeniachia nyumba, umeniachia kuku, umeniachia sijui ng'ombe, umeniachia kazi za.
Mm.
Kwa yale malalamiko
Mm.
Ehe.
Yes.
yanakueleza kwamba huyu mtu nikifanya hivi vitu
Eh.
Mhm.
nimeugusa
Moyo
Moyo wake.
moyo wake.
wake.
Mm.
Bwana, unachelewa kurudi kutoka kazini, na unapokuja tu bwana umeenda kulala, na asubuhi ghafla umeondoka.
Mm. Mm.
Kwa ndani ya ile sauti ni kwamba anataka muda na nani?
Mm. Na
Yeah.
Na kwa sababu bahati mbaya
wewe.
Mhm.
wengi wetu anapoleta malalamiko vita vinaanza.
Mm.
Mbona unalalamika lalamika, mimi nakupa kila kitu na wewe unakuwa uelewi.
Ndio.
Nimefanya moja, nimefanya mbili, sasa mwanamke unataka nini?
Eh.
Kwa hiyo kunakuwa kuna mgongano wa huyu mwanamke na mwanaume.
Eh. Wa lugha. Ndio.
Yeah.
Mwanamke analalamika kuhusiana na mwanaume, mwanaume analalamika kuhusiana na mwanamke, na wanaona kwamba hapa upendo umefanya nini?
Mwanamke.
Umekwisha.
Umekwisha.
Sio kwamba umekwisha, ni kwamba
Mm. Okay.
lugha zao hawaja.
Elewana.
Hajaelewana.
Namba mbili sasa ni kumuuliza yeye mtu yeye mwenyewe
Mm.
Mm.
Ah.
kwamba nifanye nini, nikifanya nini na kukuna. Ni kitu gani ambacho wewe unaona kwamba ni kinani kina
Mm.
Unajisikia vizuri.
unajisikia vizuri.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo inabidi tuvijue.
Kukuliza. Mm.
Na kikubwa katika hizo lugha tano, kila mtu ana lugha yake, na tunasema kwamba kuna lugha za msingi na kuna lugha za sekondari.
Mm. Eh. Ndio.
Yaani mtu anaweza kuwa ya kwanza kabisa yeye ni kuguswa, alafu inafuatia labda ni maneno, alafu inafuatia inaweza kuwa ni zawadi, inafuatia labda, alafu ya mwisho ikawa ni, kuna mwingine yeye ni zawadi ndicho kitu cha kwanza.
Eh. Okay. Mm. Mm. Mm.
Ndio hawa wa hela hela hawa ambao wanasema kwamba bwana mimi mbona sioni hela. Yeye ukimpa hela anaona kwamba anapendwa.
Ndo anapenda.
Kuna mtu ambaye yani mwanamke yeye hataki akae na wewe, yeye hataki maneno.
Mm. Mm.
Anachotaka yeye kwamba hapa shingoni kuna dhahabu,
Eh. Eh, mkufu saa
Eh.
mkononi kuna mkufu wa dhahabu, amevaa kila siku ana nguo mpya, kuna gari, kuna nyumba.
nini? Yes. Mm. Eh, anapendeza. Mm. Mm.
Hiyo wewe hata ukijisapia ukipotea miezi 5 hana shida na wewe.
Disappear tu. Hana shida na wewe. Mm.
Sasa huyo mwanamke mwambie nakupenda,
Mm.
Eh.
kaa naye, mshike,
Alafu
Eh.
msaidie kazi.
Eh.
mm.
Oh yeah.
Unapoteza muda tu.
Unapoteza muda tu.
Haleluya. Okay, Pastor, mimi nilikuwa nataka nifahamu. Je, kuna lugha ya upendo ya mtu kukaa kimya? Mwingine yani lugha yake yeye ni kukaa tu kimya. Yaani yeye kashakuoa tulia. Anakaa tu kimya, hakwambii anakupenda, hakwambii nini. Yaani yeye ni kimya tu, kuji sasa hizi nzuri. Haya. Vipi safi? Haya, yaani yeye ukimya ndo upendo na yaani yeye ndo anahisi kwamba anaonyesha upendo kukaa kimya.
Siongee tukagombana.
Kwa yeye kunyamaza ana
Yaani yeye hivyo ndo anaonyesha upendo, kwa sababu kuna mwingine yani haongei kabisa. Yaani yuko na wewe mnaenda, lakini hakwambii anakupenda, hakupi hela, hakufanye nini.
Mzungumzaji.
Yeye yupo tu ila kimya. Ila unaona kabisa huyu mbona ananipenda, ila haongei, asemi afanye nini.
Mbona kama
Hiyo nayo ni lugha au?
sasa hiyo sio lugha, hiyo ni tabia ya huyo mtu.
Ah, okay, hiyo ni tabia sasa.
Hiyo ni hulka
Okay. Mm.
Mm.
au ni tabia ya huyo mtu mkimya, sio mzungumzaji.
Mm.
Mm.
Yeah.
Okay.
Sasa kwa mfano ikatokea watu wamegongana
Sawa.
Mm.
wa design hiyo, ni kwamba wewe una uhitaji huu kuonyesha kwamba unapendwa na yeye sio mtu wa kufanya hivyo kuthibitisha
Mm. Mm.
Yeah.
kama anakupenda.
Mm.
Mfano, unaweza kuwa unapenda kupewa ndio amini kwamba unapendwa, lakini ukutana naye sio mtoaji.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Mm.
Sio kwamba ni mbaili, naye sio mtoaji. Kinaweza kikuwepo lakini asitoe.
Yaani sio kitu chake.
Sasa ndo unamwambia mimi ukinipa ndo najua
Eh.
Sasa tujue kwamba inapokuja kwenye mambo ya mahusiano,
unanipenda Joshua.
Mm.
Okay.
mahusiano ni yanakuja na kuhusiana.
Okay.
Kuhusiana yani kuna mwingiliano.
Mm.
Yani nyie ni timu moja.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wewe nia yako ni kwamba umridhishe yeye na yeye akuridhishe
Mm. Ndio.
Mm.
wewe. Kwa hiyo ni kweli mimi za kuwa ni sio mtu ambaye ninasema nakupenda, sio
Mm. Ndio.
Mhm.
mtu ambaye ninaweza kukutia moyo, sio mtu ambaye ninaweza nikasema wewe
Mm.
Mm.
umependeza.
Pendeza.
Yaani hiyo kwangu mimi, upendo wangu mimi yani ni kitu kingine.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini kwa wewe kuona kama mke wangu unakitaka hicho,
Ndio.
Ndio.
Niambie.
niambie, na mimi sasa inabidi nianze kujifunza.
Mm. Mm.
Mm.
Ni kweli hatuna vitu, lakini kila mmoja ana uwezo wa kujifunza.
Yeah.
Tuchukulie ndoa ni kama shule.
Mm.
Yes.
Mahusiano ni shule. Unakwenda shule ukiwa tupu, walimu wanakufundisha mpaka Toka ukiwa umehitimu kwenye eneo fulani.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo chukua tu kwamba huyo mwenza wako
Mm.
Mm.
ni mwalimu wako wa upendo.
Kabisa.
Sasa kwa kusema hivyo, huoni kama kuna watu wanaweza kuishi maisha ya kinafiki kwenye ndoa?
Mhm.
Kama unapenda kusifiwa, yani kuna mtu utatoka na povu au umependeza, yani ili usikasirike.
Sasa kama ndo nafurahi wewe
Mm.
Eh.
Sio unafiki,
ndio.
Uh-huh.
ni kwamba unampa kile kitu anachokitaka.
Yeah.
Sasa kama kwa mfano mtu akwambia ni umependeza na akiwa anajua usa hapa hajapendeza.
Mm.
Ila kuridhisha wewe tu kwa sababu unapenda kwambia umependeza, utakuwa
Hiyo ni mme wako ndio.
Mm.
umependeza.
Eh, ndio bora.
Hekima ni kuifanya ndoa iwe ni mbingu duniani.
Yeah. Ndio.
Uh-huh.
Kumbuka hiyo ndio sehemu ambayo wewe unatumia muda wako mwingi ndani.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo issue sio unafiki, issue ni kwamba mke wangu inatakiwa nimsifie kwamba anapendeza.
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo unatafuta ile majira ambayo anakuwa amependeza, ametoka kuoga.
Mm.
Mke wangu leo asema umevutia. Sio lazima awe amevaa nguo, sio lazima awe kuna kitu fulani kwa mke wako ambacho kinapendeza.
Mm. Mm.
Mke wangu, sasa hii miguu yako kwa kweli miguu yako inapendeza.
Mm.
Najua nini mke wangu hii miguu ndio ilifanya mimi nikuoe wewe.
Mdogo unafeli.
Eh.
Aya,
Yeah.
Akili mtu wangu.
ikiwa ipo.
Mke wangu jinsi unavyotembea, I say yani ni magoli sana.
Akili tu. Yes.
Eh.
Unapotembea yani ndio kulinivutia kuja kwako. Na unavyozi yani tangu umepata watoto mwendo wako ndio umekuwa kabisa yani.
Mm. Eh.
Oho.
Mm.
Eh.
Kwa hiyo sio issue ya unafiki. Kuna kitu ambacho mke wako anacho ambacho kinapendeza.
Yeah.
Yes.
Mm.
Inaweza kuwa ni ule upendo wake kwa Mungu.
Mm.
Mm.
Inaweza kuwa ni kule kujitoa kwake kwa wazazi wako.
Mm.
Yeah.
Inaweza kuwa ni kule kujitoa kwake kwa jamii.
Mm.
Mke wangu sasa hili tendo unalofanya kweli linapendeza, limenivutia. Kwa hiyo kumbe mume wangu kuna vitu ambavyo anavifanya ambavyo anavitambua,
Mm. Mm.
Yes.
ambavyo anavifanya kuona kwamba du, mke wangu eneo hili la thamani.
Mm.
Kwa hiyo sio issue ya unafiki.
Mm.
Kuna kitu ambacho mume wako mke wako alicho nacho kinavutia.
Mm.
Yes.
Mume wako nakushukuru kwa kuwa kwa hili swala la wewe kutunza watoto.
Mm.
Sijawahi kuona mwanaume mzuri kama nani? Kama wewe.
Yes.
Mm.
Umewashinda wote.
Yeah.
Hiyo tu inaweza kumfanya huyo mwanaume
Mm. Mm. Mm.
Akaongeza kutunza.
akatoka kwenye usimba akaja kwenye ukondoo pale nyumbani.
Mm. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo sio issue ya unafiki, ni issue tu ya kujua ni jinsi gani ya kucheza mziki wa mwenza wako.
Mm. Mm. Mm.